Bamenda, Cameroon. Hapa ndipo Sally Mboumien anapofanya kazi na shirika la wanawake wote la Common Action for Gender Development. Kazi yao inajumuisha kutetea haki ya afya ya uzazi ya wanawake na wasichana. Kila wiki wanapokea simu nyingi za usaidizi.
We have that system where when we get a call, a distress call from whoever, either the victim or a concerned third party, we always go out there to talk to the people.
Tuna mfumo huo ambapo tunapokea simu simu za dharura kutoka kwa yeyote ama mwathiriwa au mtu wa tatu husika. Mara nyingi tunakwenda nje kuzungumza na watu, tunazungumza nao.
We talk to them. We give also economic support to some.
Pia tunatoa msaada wa kiuchumi kwa baadhi yao.
Sometimes some people are so distressed that even food they do not have, so we are able to do that.
Wakati fulani baadhi ya watu hufadhaika sana, hata chakula hawana, hivyo tunaweza kuwasaidia.
Sally mara kwa mara hupanga mikutano kama hii na wasichana wadogo. Asubuhi ya leo amewakutanisha jumla ya wasichana 20 kutoka jamii tofauti. Wote wanahimizwa kuzungumzia masuala yanayowahusu. Akiwa amekulia katika eneo hili, Sally anajua vyema changamoto zinazowakabili wanawake wadogo.
They don't even have a health service that does that. Even when they advocate for mobile clinic do that for them, they don't get it.
Hawana hata huduma ya afya inayofanya hivyo. Hata wakihitaji kliniki zinazohamishika wawafanyie hivyo, hawapati.
So when you look at that, the women feel that they are cheated economically, they are cheated in terms of their well-being, bodily autonomy, they don't have it, and then in leadership, they do not have it.
Kwa hiyo tukiangalia, wanawake wanahisi wanatapeliwa kiuchumi na hawashirikishwi kwenye nafasi za uongozi.
Lengo la Sally ni kutoa mafunzo na kuwatia moyo vijana wanawake ambao watakuwa wanaharakati katika jamii zao. Tangu mwaka 2015 amekuwa akifanya kazi kukiwezesha kizazi kijacho cha wanawake waleta mageuzi huko Bamenda.
You hardly find girls in leadership positions these days.
Ni vigumu kupata wasichana katika nyadhifa za uongozi siku hizi.
Even when you try to stand tall and you gather the confidence as a girl and then you try to apply for that opportunity, they'll just be like, no, we cannot take the girl.
Hata unapojaribu kusimama wima na kukusanya ujasiri kama msichana, kisha unajaribu kuomba nafasi hiyo, watakuambia kwamba hapana, hatuwezi kuajiri msichana.
Why? That very soon she needs to go for maternity leave, she'll get married and all those type of stuff.
Kwa nini? Wanasema hivi karibuni atahitaji kwenda likizo ya uzazi, ataolewa na mambo mengine.
So I think that if you can really handle the issue of girl representation and make sure that if we have two boys here, there should be two girls.
Kwa hiyo nadhani kama unaweza kweli kushughulikia swala la uwakilishi sawa uwe 50 kwa 50.
Let the equal representation be 50-50.
Changamoto zinazowakabili wanawake hapa zinachochewa na mzozo unaoendelea. Bamenda ni mji wa kati katika sehemu inayozungumza Kiingereza ya Cameroon, ambapo watu wanaotaka kujitenga wanapigania kuunda jimbo linalojitawala. Mzozo huo umesababisha vifo na maelfu ya watu kuyahama makazi yao.
As young as you saw the girl seated there and consulting, some of them are family heads.
Wengine ni viongozi wa familia kutokana na migogoro.
Because of the conflict, they lost their parents, they lost a husband, they have family.
Walipoteza wazazi wao, walipoteza waume wao, wana familia.
So they are either young widows, they are new family heads because they are elder sisters who have to take care of them.
Kwa hiyo wao ni wajane wachanga ambao ni viongozi wa familia wapya.
So that's how bitter it has been for the region.
Hii ndiyo hali ngumu iliyoko kwenye mkoa huu.
Akihamasishwa na wasichana wengi wanaomtegemea kwa ushauri, Sally anaendelea na mazungumzo na shughuli za utetezi ili kutatua matatizo katika jamii yake, huku akiwapa kipaumbele wanawake na wasichana.